Ah, si hata kweli mwanangu. Du. Yaani mtu amewekewa kabisa sumu ya panya kwenye chakula. Mtu anakula afu anaenjoy kabisa, anaanza kukisifia chakula kitamu. Hauguli tumbo, haisikii kwenye mdomo wala nini. Hivi yule mwamba binadamu wa kawaida kweli yule mseke? Ah! Yule jamaa binadamu wa kawaida kweli yule? Sema mimi sijakata tamaa na yeye yule. Yaani yule baba mpaka nimuondoe, hakikisha yule mtoto mimi nammiliki mwanangu. Yaani mimi mpenzi jini kanichanganya. Mtoto mzuri, mtoto anavutia. Yaani kivyovyote ile mimi nataka lazima nikuue. Yaani nabaki na mtoto yule pale. So kweli wala nini? Mimi sikushindwe. Kwa tunakuja kwa style ya mapangazuna ni hapo, wewe subiri.
Sasa uje. Nasema hivi, Mariam, nakuita mimi njoo, ama zako ama zangu. Nitakufanya kitu kibaya. Njoo nimekuashia udi. Njoo. Nasema njoo, njoo mimi nikuashia, nakusubiri hapa na winji winji nakusubiri hapa. Ama zako ama zangu njoo. Mwache aje. Wewe unajua unajua sana kuniharibia mambo yangu mimi wewe. Nakusubiri. Yaani leo, yani leo. Yaani nakusubiri, naona kama unachelewa. Njoo nakusubiri. Wewe unafanya mambo kijinga mimi. Unafanya mambo kijinga mimi. Mimi mambo kijinga mimi. Kila sehemu unaniharibia. Kwa shehe wangu unaniharibia. Wewe wewe. Yaani kwanza sijui anapitia wapi kwanza sijui. Yaani kule kule anakopita mimi ningeenda. Sio kunipa shida mimi. Wewe kunipa shida mimi. Nahangaika mara ngapi? Nakuonya mara ngapi? Sikutaki, sikutaki, unakuja. Unataka nini wewe? Kama udi unakuvutia, basi ndio uje hivyo hivyo kwa njia ya udi.
Yeah. Yaani kweli jua linawaka ndugu yangu. Poa, sasa Shikiwembe.
Nani wewe?
Nani nini babu, kwani unioni?
Ningekuwa naona singekwambia. Nani wewe?
Waenda komedi kweli.
Sauti inakuja inatoka, sauti inakuja inatoka.
Acha masiala basi. Tuache masiala. Mimi nimekuja bwana kwa ajili ya ile issue ya kisomo.
Umekuja tena? Ha? Umekuja tena? Toka kabisa hapa, sikutaki.
Kwa tatizo unaanza kuniletea komedi.
Toka bana, toka bana. Toka bana.
Oya, unaniumiza babu. Mimi nimekuja kwa ajili ya issue ya kisomo, mimi kadoi, umeona nzingua babu. Ah, wewe nipiga bonge la konga mwanangu usoni.
Wewe ondoka.
Shida nini kwani?
Yaani umekuja tena na wewe mwenzako, yeye nimefanya mambo ya kisomo kwa rafiki yako Mataka, sasa hivi sioni, nimepofuka kabisa, macho yananiuma, yananiuma uchungu mpaka hata sehemu za siri hazisimami sasa hivi.
Kwaona kuniambia issue yangu imefeli au vipi?
Nasema sifanyi tena, sifanyi, nenda huko ukafanyiwe.
Sasa mkono taratibu babu. Kwani wewe mpatwa na nini? Shida nini?
Sioni. Au hujaelewa ninachokwambia? Eh? Wakati ulikuja pale ulinikuta mimi mzima? Si ulinikuta mzima macho? Eh? Sasa hivi sioni kwa sababu ya mambo yenu yale yale. Toka kabisa, sitaki hata kusikia jambo hilo tena. We nenda.
Shaingine kama vipozeo.
Mipozeo tena. Toka tena, usinivuruge. Usinivuruge. Wewe mwenzako kaniua macho. Eh? Wewe unataka kuniua, mwisho mtanimaliza hata miguuni sio naona. Eh? Hawa. Waendeko na majini yenu. Kwanza kwa nitoke na hapa.
Tena tafadhali ulivyofika. Hivi nahitaji uniambie, wewe ndio ulomtia Sheikh Kiwembe upofu?
Shida nini?
Sitaki kujiumauma, nahitaji uniambie ukweli. Wewe ndio uliosika kumtia Sheikh upofu?
Ni mimi.
Oh. Sasa amekukosea nini yule shehe wa watu? Amekukosea kitu gani Mariam shehe wa watu?
Nimemweka wewe kipofu kwa sababu maalum. Ni kwa sababu alikuwa anataka akusaidie wewe. Mtu yoyote ambaye anathubutu kukusaidia wewe ataanzisha uwanja wa vita na mimi. Na vizuri zaidi nilimuonya kabla, lakini hakunisikiliza.
Kwa hiyo wewe upendi mimi nisaidiwe. Kwa hiyo jinsi unavyonitesa tesa unanifanya sina raha, sina amani. Wewe unaona raha kwa upande wako, si ndio? Hivi kwa nini unaweza kung'ang'aniza penzi? Nimesema sikutaki. Sikupendi, toka.
Nakuonea huruma sana. Kama Huwezi kunikimbia sehemu yoyote ile. Hata hili suala lako la kutaka kuhama ninajua na ninafahamu wapi utakwenda. Unatoa vitu na kuona. Kwa hiyo usijisumbue, huwezi kunikimbia, kwa maana hata ujifiche chini ya ardhi ninaweza kukutoa.
Nimekuja ndugu yangu.
Asante sana.
Yaani nakuonea huruma sana kwa jinsi ulivyo, unavyohangaika, unavyotaabika. Yaani mpaka mimi mwenyewe najisikia aibu, najiona yani kwa sababu mimi ndo nimesababisha hilo tatizo.
Nateseka kweli. Maumivu nayo yapata ni makali kwenye macho. Sina jinsi hapa nilipo. He Mungu.
Lakini pia nimekaa nimefikiria, maana ukifeli kwenye A tujaribu hata B basi upande wa pili. Kuna mtaalamu ambaye mimi nimeshampata ambaye yuko vizuri, anaweza akatusaidia jambo letu likakaa sawa na kila kitu kitaenda kama kinavyotakiwa. Kwa hiyo kikubwa zaidi naomba utayari wako basi ustazi, tukaenda kwa huyo jamaa.
Mataka. Kama mimi wewe ulikuja kwangu nikusaidie. Mimi shehe nikashindwa mpaka yakanikuta haya. Wewe unaweza ukanipeleka sehemu nikapona mimi? Eh?
Na uwezo ukakupeleka simu na ukapona safi kabisa kwa rudi mzima.
Mimi ni shehe. Eh? Leo nipeleke kwa mganga nikakatokate machale. Si nikafanya nini? Nikafanyiwe vitu si vitu gani? Eh? Kama wewe mwanzo ungeenda huko huko ndugu yangu mpaka ukanisababishia vitu kama hivi. Eh?
Sawa shehe wangu, najua, lakini itabidi iwe hivyo. Twende kwa mtaalamu akatutibie ili mambo yote yakae sawa, uone vizuri. Mimi ndo chanzo mzee wangu, mpaka najisikia vibaya, naona mpaka aibu. Nimekaza moyo tu kukufuata hapa. Mimi namwamini 100% yuko vizuri.
Huyo mtaala.
Yuko vizuri kabisa.
Twende. Twende kajaribu.
Kuwa na imani tu.
Mwenyezi Mungu. Nashukuru na moyo wa kuendelea kunifuatilia.
Sawa. Basi shehe wangu, basi tuondoke shehe wangu.
Mtaalamu Gamu, huko kilingoni kwako unapoenda leo kuna wageni watakuja, na mmoja wapo ni kipofu, hivyo usije ukawasaidia.
Nisiwasaidie kwa sababu gani wakati hiyo mimi ndo kazi yangu?
Kwa sababu mimi ndio niliowasababishia wewe kipofu, na mimi pekee ndio naweza kuwasaidia na si mtu mwingine yoyote yule.
Lakini.
Mtaalamu, nakusikiliza.
Nimewaita hapa, sijawapeleka kilingeni kwa sababu kuna mazungumzo ambayo nataka tuzungumze kwanza. Tatizo lenu ni kubwa mno, na ndiyo sababu ya kuwaiteni hapa ili tuweze kuzungumza kwa pamoja, tukubaliane. Tatizo la ndugu yako, endapo tunahitaji tumtibie, tunaweka roho rehani. Kwa hiyo tunaweza kufanikiwa, na tukifanikiwa tunafanikiwa kweli, na tukishindwa mjue hatuna uhai tena.
Tusaidie mtaalamu, sababu ndugu yangu anateseka kama hivi, aoni afanyi chochote hapo alipo, yaani mpaka namuonea huruma. Tusaidie jambo hili, imekuwa zito kwetu.
Naomba unisaidie. Macho yananiuma, nateseka. Yananiuma sana macho. Nashindwa kuona. Mimi nimezoea nuru, lakini maisha ya sasa hivi mimi siyawezi. Nateseka, yani bora ningekufa kuliko kuendelea kuishi hivi.
Mimi nawaelewa, ila kitu ninachohitaji kwenu, mpo tayari?
Sawa, tuko tayari.
Nipo tayari kabisa.
Mpo tayari?
Tuko tayari mganga.
Mimi kwa shehe mimi. Lakini ndio hivyo, nateseka, nahangaika, naumia.
Okay. Sasa ni safari ya kuingia kilingeni. Naomba mfuatishe kila ninachokiimba mimi. Kabula we umbe ngoma, kabula we umbe ngoma.
Kabula we unge ngoma, kabula we unge ngoma.
Kabula we umbe ngoma,
kabula we umbe ngoma.
Kabula
we umbe ngoma, kabula we umbe ngoma.
Vita na wanadamu imeshaanza. Ni muda wa kuoneshana kati ya wanadamu na majini. Ni nani waliopewa nguvu zaidi? Ngoja tuone.